Ndugu mpenzi, rafiki wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani kwako, na mpenzi wa Radio Mbiu, sauti ya Faraja. Katika mwezi huu na katika siku hizi zote tumekuwa tukifanya tafakari juu ya mama. Kila Jumapili jioni nakuwa pamoja nanyi, na ninyi mnakuwa pamoja nami bila kuchoka. Leo kwa namna ya pekee tuko katika mwezi wa Mama Maria, mwezi wa 10. Mwezi wa 10 unajulikana kama mwezi wa Mama Maria, na sio tu kama mwezi wa Mama Maria, lakini kwa namna ya pekee mwezi wa Rozari Takatifu, ambapo tunategemewa kila mmoja wetu ajitahidi kila siku asali walau sehemu moja ya Rozari. Yaani Rozari, sehemu moja ya Rozari maana yake ni mafungu matano ya Rozari. Kwa sababu tuna mafungu ya Rozari yote pamoja 20 baada ya kuongezewa mengine matano. Hivyo kwa namna hiyo tusali walau fungu moja, na tumeelekezwa siku ya kusali fungu hili na fungu hili na fungu hili, ili kila mara tukianza na fungu ya furaha, tukaenda mafungu ya huzuni, tukaenda mafungu ya utukufu, tukaenda vile vile na mafungu ya mwanga. Hiyo ndiyo Rozari Takatifu. Sasa leo wakati tunaanza katika mwezi huu wa Rozari, ambapo kwa siku kadhaa tutatafakari juu ya Rozari katika sehemu mbalimbali, leo ningetaka kuambia Rozari imekuja kujaje? Tumefikiaje mpaka tukapata hii Rozari? Kwa sababu nauliza, Rozari iko wapi katika Biblia? Rozari imeandikwa wapi? Rozari kwa nini mnaisali? Kwa nini mnaivaa? Kwa nini mnaiheshimu? Basi nikaona kwanza nieleze imetoka wapi na ikoje. Rozari kwa kweli inayosaliwa siku hizi ni Rozari ya Mtakatifu Dominiko. Kuna rozari ya aina nyingi. Kuna rozari ya huzuni, kuna rozari ya Fransiskani, kuna rozari ya Karmeli, tuna rozari nyingi, lakini hasa rozari ambayo ni rasmi tunaita rozari ya Mtakatifu Dominiko. Ndio tunayoisali, ambayo ina Baba Yetu, Salamu Maria 10 na atukuzwe na mafungo mbalimbali baada ya kuanza. Na hii Mtakatifu Dominiko katika mwaka 1214 au karne ya 13, wakati akijaribu bila mafanikio kuwaongoa wazushi wa Albijenezi. Kuna wazushi walikuwa wamekuja wanapotosha dini kabisa, wanapotosha dini kabisa, wanaongea kwamba sisi sote tuko wa dhambi na hatuwezi kwamba sisi hatuwezi kutakata, sisi ni wa dhambi tu, na kila kitu tunachokifanya ni dhambi na hatuwezi kufanya kitu chochote isipokuwa dhambi. Kwa kweli walikuwa wamechakaza dini mpaka watu wakaacha kufanya mambo mema. Wanasema dhambi, binadamu aliumbwa kufanya dhambi, fanyeni dhambi tu basi Mungu atakupokea anavyotaka, fanya dhambi tu. Alipigana na hilo na ikawa ngumu. Na wakati alipokuwa akisali msituni, alitokewa na Mama Maria na kufundishwa namna ya kusali Rozari Takatifu. Na kwa kweli ni pale Rozari Takatifu ilipoanza. Ni pale Rozari Takatifu ilipoanza. Mtakatifu Dominiko alikuwa ndiye mwanzilishi wa shirika la Wadominikani. Wadominikani ni shirika ambalo linafanya kazi kubwa sana ya kuhubiri. Linajulikana sana kama wahubiri. Linajulikana sana kama wahubiri. Na shirika hilo, na mwaka 1569 Papa Pio wa tano alitangaza rasmi Rozari. Yaani akaitangaza kama namna rasmi ya kanisa zima kusali. Kwa sababu Dominika alikuwa anaisali kama mtu binafsi na akajaribu kutumia shirika lake kuieneza. Lakini sasa toka mwaka 1569 ikawa rasmi, ikatangazwa rasmi kama tunavyokuwa nayo leo, na ikiwa na mafungu wakati ule mafungu 15 yaliyotengwa katika mafungu matano matano ya furaha, ya huzuni na ya utukufu. Ndiye alikuwa amefanya toka wakati ule. Na kwa kweli Rozari nzima kwa kifupi, baada ya sala ya utangulizi ambayo tunaanza na kanuni ya imani na baadaye tunafanya Baba Yetu moja na Salamu Maria mara tatu na atukuzwe moja. Hapo baada ya hapo ndio tunaanza fungu la kwanza katika mafungo ya furaha, au ya huzuni au ya utukufu. Sasa baadaye tutakuja kuongelea juu ya ile ya mwanga. Ndio tunasali mafungu hayo matano. Maana yake katika mafungu hayo matano tunasali Salamu Maria mara 50, Baba yetu uliye mbinguni mara 10 na atukuzwe mara 10, ukitoa yale tuliyosali katika utangulizi, tuliyosali katika utangulizi. Na katika kusali hiyo, baada ya tokeo la Fatima, Mama Maria alipowatokea Francisco, Lucia na Yasinta na akawaagiza kusali. Nashukuru sana, tuna wimbo mmoja wa Kiswahili ambao kila mara unatukumbusha maagizo aliyowapa hawa watoto watatu, watoto wadogo tu waliobeba haya maneno mengi sana. Kule mbeleni tutapata muda wa kuongelea juu ya matokeo ya Fatima. Tuliongelea juu ya matokeo ya Lourdes, tutakuja kuongelea juu ya matokeo ya Fatima, kwa sababu ni matokeo muhimu sana vile vile katika historia yetu ya Mama Maria, katika historia yetu ya Mama Maria. Na ni katika tukio la Fatima ndipo iliongezwa ile sala ya Ee Yesu wangu, utusamee dhambi zetu, utuepushe na moto wa milele, ongoza roho zote mbinguni, hasa za wale wanaohitaji zaidi huruma yako. Hii sio kwamba ilitungwa tungwa tu hivi hewani, hapana. Haikutungwa tungwa hivi hewani. Ilitolewa na Mama Maria kwamba kila baada ya fungu moja tuiongeze, tukiomba msamaha wa dhambi zetu, tuepuke na moto wa milele, kwa sababu aliwaonyesha watoto hawa juu ya ubaya na mateso yaliyo katika moto wa milele. Aliwaonyesha kwamba anasikitika sana kuona watoto wake wanapuputika mno kule Jehanamu katika moto wa milele. Ndio sababu alikuja ili awaepushe na moto wa milele. Na kuepusha na moto wa milele lazima tumwombe Mungu atusamee dhambi, tuache dhambi ili tuepukane na moto wa milele. Na hasa tuwaombee wale wengine ambao hata hawafikiri juu ya kutubu dhambi. Tuwaombee. Hakuna kinachoshinda sala. Hakuna kinachoshinda sala. Na ili kukamilisha tafakari ya maisha ya Kikristo katika Rozari, kwa sababu tulikuwa na mafungu ya furaha, tulikuwa mafungu ya huzuni wa Bwana wetu Yesu Kristo, mateso, na tulikuwa na mafungu ya utukufu, kufufuka, kupaa mbinguni, Roho Mtakatifu, Mama Maria anakwenda mbinguni na anatukuzwa mbinguni, ya utukufu. Lakini sasa Papa Yohana Paulo wa Pili akaona tukamilishe mafumbo yote ili maisha ya Kristo yakamilike. Akatia mafungu ya mwanga matano ambayo yanaongelea juu ya nini? Juu ya kazi ya Kristo katika miaka ile mitatu. Kazi ya Kristo kuanzia anapobatizwa Yordani, anapofanya miujiza yake, hasa muujiza mama anapomwambia hawana divai, anapokwenda kuhubiri, anahubiri katika sehemu mbalimbali, anapogeuka sura, na hasa anapotupa Ekaristi Takatifu. Hivyo akaongeza haya mafumbo matano ili kusudi tunapotafakari maisha ya Kristo katika Rozari, tutafakari maisha yote ya Kristo licha ya yale makuu yaliyokuwepo toka zamani. Hivyo ndiyo hapo tukawa na mafungu manne, mafungu manne. Kwa miaka zaidi ya 500 Rozari hii imekuwa sala ya kawaida ya Mkristo Mkatoliki inayotafakari maisha mazima ya ukombozi, maisha mazima ya Kristo. Wengine wanasema kwamba tunaposali Rozari tunasali kwa Mama Maria kama tunasali kwa Mungu. Hapana, hiyo sio kweli kabisa. Sio kweli kabisa. Kwa sababu Rozari ni kutafakari juu ya utume wa Kristo, juu ya historia ya ukombozi, juu ya historia ya ukombozi. Hiyo ni kitu muhimu sana. Hivyo Rozari sio Mama Maria. Rozari tunasali na Mama Maria kwa Kristo, kwa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ndio sababu tunamalizia kila mara na atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na tunaanza na Baba yetu uliye mbinguni, ambayo ni sala ambayo tulipewa naye Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo inakuwa ni muhimu sana, inakuwa ni muhimu sana kwamba tuweze kusali hii Rozari. Tuanze na Salamu Maria ambayo tunaisali mara 50. Watu wanauliza, Salamu Maria, mnamtukuza Mama Maria kwa nini? Imetoka wapi? Sala ya Salamu Maria ilitungwa polepole, ilitungwa polepole, ikichota kwanza kutoka kwa maneno ya malaika Gabrieli, kwa sababu ni yale maneno muhimu sana, ni yale maneno muhimu sana. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe. Hayo maneno yalikuwa muhimu sana, ambayo Mama Maria alitwaa mimba, Na mzao wa tumbo lako amebarikiwa, yani ametwaa mimba. Hiyo ni muhimu sana. Hivyo maneno ya kwanza yote yanatoka katika maneno ya malaika Gabrieli. Alafu polepole ndipo wakaongeza na maneno ya amkio la Elizabeti, wakaunganisha haya mawili, yote yako katika Biblia. Ndiyo sehemu ya kwanza ya Salamu Maria, ndiyo sehemu ya kwanza ya Salamu Maria. Alafu katika karne ya 13, katika karne ya 13 ndio wakaongeza sehemu ya pili. Hii iliongezwa na Wafransiskani, hasa wakiongozwa na Mtakatifu Bonaventura. Mtakatifu Bonaventura alikuwa wakati fulani mkuu wa Fransiskani. Alikuwa mkuu wa Fransiskani na ni mmojawapo wa walimu wa kanisa ambao wamefanya kazi kubwa sana katika kueneza dini na katika kuelimisha juu ya imani yetu. Ndio wakaongeza yale ya Maria Mtakatifu mama wa Mungu, ambayo ni fundisho la kanisa, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Kwa sababu tuliona kwamba Mama Maria lazima naye tumsie atuombee, licha ya kusema ya kutangaza fumbo lile, lakini vile vile Mama Maria tumuombe kila wakati, atuombee, utuombee Mama wa Mungu, utuombee. Hiyo utuombee ni muhimu sana. Wanaposema unamwabudu Mama Maria, hatumwabudu Mama Maria, anatuombea, sio yeye anayetoa, hapana. Lakini yeye ni mama wa Mungu, na anapomwomba mtoto wake anasema hawana divai. Mama Maria hakutengeneza divai, Mama Maria hakufanya muujiza wa divai, ila alimwambia Yesu hawana divai, na Yesu akafanya nini? Yaani mabarasi yale ya maji yakawa divai. Hivyo hivyo, na ndivyo ameendelea katika miaka yote hii zaidi ya 2000. Kwa miaka hii 2000 ameendelea hivyo hivyo, anamwambia mtoto wake. Na ndio sababu katika historia miujiza mingi imepita kwa Mama Maria na vituo vyake vya Mama Maria, Lourdes, Fatima, Nyakijoga, Kibeho, Guadalupe, vimepita kule, kwa sababu ni Mama Maria, utuombee, utuombee sisi wakosefu, utuombee sasa na hasa saa ya kufa kwetu. Mungu wangu, usisahau hiyo. Usisahau kila mara kumuomba Mama Maria, ile saa ya kufa kwako ni muhimu sana. Na ndio sababu rozari uisali sana, ili kila mara akuombee saa ya kufa kwako, ikukute huko salama, ikukute huko sawasawa, ikukute huko tayari. Hiyo ni muhimu sana. Ndio sababu rozari imekuwa sala ya kanisa Katoliki, imekuwa sala ya kanisa Katoliki. Haizidi misa, sadaka takatifu ya misa ndio kubwa kuliko zote, lakini hii imekuwa sala ambayo kila Mkristo anapokuwa nyumbani, hayuko kanisani, hayuko kanisani, hayuko kwa pari, hayuko wapi, lakini kila Mkristo anaisali, kila Mkristo anaisali. Hivyo Mama Maria katika matokeo yote alisisitiza kusali rozari, na katika matokeo yote alikuja ameshika rozari. Pale Lourdes alikuwa ameshika rozari, pale Fatima alikuwa ameshika rozari, akituonyesha mfano kwamba tusali pamoja naye. Na ndio sababu kwa mfano alipofika pale Lourdes, yule Bernadette alipokuwa anasali, walipoanza kila mara salamu Maria alikuwa anakaa kimya. Lakini wasema Baba Yetu alikuwa anasali pamoja na Bernadetta, Atukuzwe alikuwa anasali pamoja na Bernadetta. Lakini salamu Maria kwa sababu inamuhusu yeye, alikuwa anakaa kimya, anaongeza nani tu ile vipengele vya tasbih, anaongeza vile vipengele vya tasbih kuonyesha kwamba yuko pamoja nasi, anasali pamoja nasi. Na hivyo alituonyesha kwamba rozari ni kitu kikubwa. Na siku nyingine nitatoa ahadi ambazo Mama Maria alizitoa kwa Mtakatifu Benedikto na kwa mwenye heri Alan, kwa wale wanaosali rozari. Katika kipindi kingine nitatoa hiyo ili mjue ni ahadi gani ambazo Mama Maria alitupa kama kweli tunaendelea kusali rozari, kama kweli tunaendelea kusali rozari. Hivyo ndio sababu tunapokuwa katika mwezi wa 10, ombi langu kwenu kila Mkristo Mkatoliki na hata asiyekuwa Mkatoliki, sali rozari, jifunze kusali rozari. Na yeyote anayesali rozari, Mama Maria hamtupi hata siku moja. Haijasikika kamwe kwamba aliyemkimbilia alitupwa au alitoka bure. Kumbuka kwamba haijasikika kamwe kwamba yeyote aliyemkimbilia alitoka bila kupata. Na sisi tumkimbilie. Mara nyingine inakuwa vigumu wewe kutunga sala zako, kutunga. Kuna sala ambayo iko tayari kwa ajili yako, na hii sala ni Rozari Takatifu.
Na inapendeza sana kama alivyotuambia Python alipokuja hapa Tanzania mwaka 1954, akazunguka Tanzania nzima anafundisha juu ya Rosari. Walikuwa wanaita Rosary Crusade. Rosary Crusade, yani msukumo wa Rosari, msukumo mtakatifu wa Rosari, vita vitakatifu vya kusali Rosari. Alipokuwa anasukuma akasema kila familia inayosali pamoja hudumu. Ndio ilikuwa msemo wake mkubwa. Familia inayosali Rosari pamoja hudumu. Baba, mama, wewe piga magoti pamoja na watoto wako, msali Rosari. Ni robo saa tu. Fungu moja la Rosari ni robo saa tu. Na mkitwali vizuri mkatafakari, huenda dakika 20 katika siku yako ya masaa 24. Haifiki hata nusu saa. Lakini piga magoti na watoto wako katika mwezi wa 10, msali Rosari. Baba ukimbie useme nimechelewa, ngoja mningoje na kuja, ili ile neema isikupite. Mama, shika watoto wako, shika mume wako, piga magoti, msali Rosari. Na nakuhakikishia hakuna familia inayosali pamoja Rosari ambayo inaweza kufarakana. Haiwezekani kabisa, na haijasikika kwamba familia inayopiga magoti na kusali Rosari itafarakana. Pale ambapo hawaelewani, ambapo mambo inakwenda namna gani, wanakutana, wanaongea katika moyo wa Mama Maria, katika mwelekeo wa Mama Maria, katika mwelekeo wa familia takatifu. Hivyo ndugu yangu, hata kama wewe hauna familia, sali Rosari. Nashukuru sana ninapoona watoto hata na watu wazima wamevaa Rosari. Wamevaa Rosari. Inafurahisha kuona hawana aibu. Nilifurahi siku moja niliona picha moja ya kijana mmoja, ni mkuu wa wilaya, simtaji jina, kaona ana picha amevaa Rosari. Kasema kweli hii kitu kizuri. Maana anathamini. Na Rosari sio kitu ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri. Kwa sababu Rosari unapoivaa unampenda Mama Maria na mafungu yote ya wokovu, kuanzia kuzaliwa kwa Kristu mpaka anapofariki na kazi zote anazozifanya, unakuwa umezivaa. Unakuwa umezivaa zikitanguliwa na msalaba unaokuwa ndio unabeba Rosari. Ndio unakuwa unabeba Rosari. Nashukuru kwamba watoto wa shule wanasali Rosari. Nilikuwa na Rosari, nilikuwa nawapa shule ya primary hapa iliyo karibu na mimi. Kila mara wakiniona, baba tunaomba Rosari, nikazikawa mpaka zikaisha zote. Lakini nilifurahi. Alafu baadaye nawatazama kama wamezivaa. Unakuta wamezivaa sio nje, labda ndani, sio jambo la kuonyesha tu. Hata ndani unaivaa tu. Unajua iko na wewe. Uko na yenyewe. Lakini naomba usiivae tu. Rosari sio hirizi. Usiivae tu. Inakuwa na maana unapoivaa ili iwe karibu, unapokuja kusali unaichomoa, unafanya nini? Unasali. Unaichomoa, unasali. Hapo inakuwa karibu na wewe. Hapo unakuwa na unatembea nayo. Na mara nyingine labda una muda kidogo unasali fungu moja, baadaye unafuata fungu lingine, basi unaendeleza. Lakini unajua wewe na Rosari, Rosari na wewe, hasa katika mwezi huu wa 10. Katika mwezi huu wa 10 tuwafundishe watoto wetu, tuwaelekeze katika jumuiya ndogo ndogo na mahali pengine popote pale. Katika mwezi huu tusali pamoja Rosari, ili Rosari iweze kutubeba, iweze kuwa pamoja nasi. Mwezi wa 10, narudia tena, ni mwezi wa mama. Na kama ni mwezi wa mama, ni mwezi wa Radio Maria. Kwa sababu Radio Maria kazi yake kubwa ni kueneza Injili kwa nguvu, kwa maombi na kwa msaada wa Mama Maria. Ndio kazi yake, kueneza Injili kwa msaada wa Mama Maria. Na ndio sababu hata na ujumbe unaotoa na utoa kupitia Radio Maria pamoja na mshirika wake Radio Mbiu. Hawa wote ni wapenzi wa mama, ni wapenzi wa mama. Hivyo na sisi kama tunataka hawa wapenzi wa mama waendelee, kama tunataka wapenzi wa mama wapanuke, lazima na sisi tuwaimarishe, tuwategemeze, tuwategemeze. Napenda kutoa shukrani kwa muda wote huu, tumefanya kazi nzuri sana. Tanzania tumeonyesha kwamba sisi Tanzania tangu siku ile mwaka 1961 Papa Yohana wa 23 alipokabidhi nchi yetu kwa Mama Maria, Mama Maria ametubeba. Na mwezi huu wa 10 tusali zaidi, ni mwezi wa uchaguzi, tusali. Mama Maria, mama wa amani, atupe amani, atupe mwelekeo mzuri.
Kwa sababu Tanzania ilikabidhiwa kwake, ilikabidhiwa kwake. Na sasa Radio Maria inaanza kuenea katika Tanzania nzima, na tunataka kabla hatujafika mwezi wa 10 mwingine, Radio Maria iwe imefika katika majimbo yote 34. Mpaka sasa imefika sehemu 18. Tunataka ifike katika majimbo yote, na hii itawezekana. Na hii itawezekana kwa msaada wangu na msaada wako, kwa kutoa kile kidogo ulicho nacho au kile kikubwa ulicho nacho, 100, 200 kupitia simu yako, M-Pesa, Tigo Pesa, Halotel Money, Airtel Money. Unatoa kidogo kidogo tu, 500, 1000, 10,000, 20,000, inategemea mfuko wako ukoje. Useme haka, ngoja nikatupe kwa mama, ngoja nikatupe kwa mama, na kuonyesha kwamba kanafanya kazi. Unaona Radio Maria iko kila mara masaa 24, masaa 24. Unaweza ukaifungulia nyumbani kwako masaa 24. Hata ukiamka usiku hauna usingizi, fungua Radio Maria, utakuta inakupa mawaidha, au unasali pamoja nao, au unapata nyimbo ambazo zinakuingiza katika usingizi. Huenda hata ukasinzia ukaiacha inaendelea kuimba. Unaamka unakuta inaimba. Kwa sababu nini? Mama Maria yuko pamoja nasi. Inafanya kazi, tunaona inaendelea kuenea katika sehemu mbalimbali. Tusaidie kuieneza. Katika parokia yako patakuwepo na bahasha za marafiki wa Radio Maria, na wewe vile vile changia mle, tia chochote katika bahasha ili ziweze kumfikia mama. Na kwa namna nyingine zote ambazo tunaweza kusaidia wanapopitia katika maparokia yako. Na sio wewe tu, saidia kuhamasisha vile vile, kuhamasisha wengine ili ujumbe wa mama ufike. Kuna vitu vingi sana duniani, hata katika mitandao ambayo ni vichafu sana. Tunaweza tukavishinda sio kwa kulalamika, bali kwa kutoa ujumbe mzuri. Na ujumbe utatolewa namna gani? Utatolewa na Radio Maria. Na bahati nzuri Radio Maria leo imeshaingia kwenye mitandao, na yenyewe inalipiwa, lakini inakwenda mahubiri. Ukifungua mitandao kwa Radio Maria, ukifungua mitandao kwa Radio Mbiu, utakuta mahubiri, utakuta video mbalimbali ambazo zinakwenda. Hivyo nakuomba tumuombe mama. Mama Maria, tuko katika mwezi wako Rozari, tunasali Rozari tukiomba pamoja nawe na tukiomba utuombee kwa Mungu sisi wakosefu, hasa katika saa ya kufa kwetu. Utupe nguvu ya kuwa karibu nawe, utupe nguvu ya kuendelea kusali, utupe nguvu ya kutambua umuhimu wa Rozari Takatifu. Na tunakuomba hasa katika mwezi huu utusaidie tuweze kuimarisha chombo chako cha Radio Maria pamoja na washirika wake. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mungu Mwenyezi awabariki Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Maria mama wa Mkombozi, dereva wetu Mama Maria, shika usukani mama, tuongoze mama, tuongoze mama, tufike mbinguni, njia tunayopita Maria ina vikwazo vingi, safari ni